Jahazi TV.
Habari za asubuhi mtazamaji wa Jahazi TV, karibu katika Amka na Jahazi. Mimi nahodha wako ni Zaitun Juma nitakaye kuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani kupitia katika magazeti mbalimbali yaliyotujuza na kutufikia katika mezani kwetu. Tukianza na gazeti la Mwananchi, ushahidi fiche unakiuka haki ni uamuzi wa jopo la majaji watatu laagiza sheria iboreshwe kulinda usawa haki upande wa utetezi na mashtaka, latoa miezi 12 kwa bunge. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Lakini Wasira afunguka huku kwenye siasa hakuna msamiati wa kustaafu. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 6. Karakasi mgogoro wa CUF. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Bajeti ya SMZ kupanda hadi shilingi trilioni 8.217 kutoka katika shilingi 6.982 trilioni hiyo. Lakini pia Lissu shahidi walivyotoana jasho na pigo na PGO. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Nimehitimisha hivyo kutokea katika gazeti la Mwananchi, na bila kupoteza muda tuhamie katika gazeti la Raia Mwema. Nihamie katika gazeti la Wamachinga. Mwenda aonya wanaodanganya wana uwezo kufuata madeni TRA. Ashangaza kuibua kwa madalali ambao wamekuwa wakidanganya wafanyabiashara kuna uwezo wa kufuta madeni. Amesema jambo hilo haliwezekani na kila anayestahili kulipa deni atalipa kwa mujibu wa sheria au kulipinga mahakamani. Azindua kituo kipya cha walipa kodi maskani jijini Dar es Salaam. Asifu mfumo wa IDRAS kuleta mafanikio. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Lakini hatima maombi ya Lissu kesi ya mali Chadema kutolewa Machi. Habari hii utaipata pia katika ukurasa namba 4. Bajeti ya Zanzibar kufikia trilioni 8.217 mwaka huu 2026 2027. Habari hii imejirejea kutoka katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia aliyejiita kiongozi TFF asakwa na polisi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Serikali yazindua mradi nishati safi taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100. Soma zaidi katika ukurasa namba 2. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Na nikihamia katika gazeti la Uelekeo, fedha za umma zitumike ipasavyo. Waziri mkuu ataka miradi ikaguliwe vyema. Kiongozi asema viongozi CCM chunguzeni miradi. Lakini pia Rais Samia atoa bilioni 25 nishati safi ya kupikia. Bunge laonya madereva wamiliki wanaochezea vidhibiti mwendo. Utaipata katika ukurasa namba 2. Uandishi bunifu unalinda utamaduni wa taifa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 5. Na katika habari ya michezo hapa imepita, Baka anatambua kiu ya wanasimba ni mataji. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4 kwa upande wa michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, mradi nishati safi ya kupikia awamu ya kwanza waanza, utanufaisha taasisi 543, serikali sekondari 52, VETA 1, mambo safi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Kusiluka ataka tehama isiharibu usalama na umoja. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 7. Mwigulu aonya viongozi, awataka waache mazoea matatizo ya wananchi, aagiza makandarasi yaliyopigwa bilioni 1 akamatwe. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. TRA yasema ole wenu wa kwepa kodi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Wanawake na Samia, vijana Dodoma walamba bilioni 2 za CRDB. Haya, nimehitimisha hivyo katika gazeti la Habari Leo, na kutokea katika magazeti haya pia hakuna gazeti lililobakishwa kwa upande wa kitaifa na kimataifa. Sasa nihamie katika upande wa michezo na burudani, na nikianza na gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo upande wa michezo, serikali yatoa ruhusa viwanja vipya kutumika na tupo tayari kucheza na Simba Yanga Zanzibar. Ahmed Ali hapa, Ahmed Ali tukimwona msemaji wa timu ya Simba katika habari picha. Lakini pia Makonda hapa maagizo BMT. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 23. Uelekeo Sport wameandika Baka asema natambua kiu ya wanasimba ni mataji. Lakini pia Yanga kuanzisha utetea taji la CRDB shirikisho leo. Najua wajua ila nataka kujuza zaidi. Habari hiyo pia utaipata katika gazeti la Uelekeo Spoti. Lakini gazeti la Wamachinga Spoti, Rais Samia amuomboleza mwanamuziki Steven Hiza. Aziz Ki mwili Libya, akili Tanzania. Kumradhi, habari hii pia utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Simba yaanza na ushindi wa 3-0 kombe la CRDB. Hilo ni gazeti la Wamachinga Spoti, na nikiwa nimetoka hivyo mbio mbio. Raia Mwema upande wa michezo, Hiza mtunzi wa Tanzania wetu chini ya furaha afariki dunia. Habari hii pia utaipata katika ukurasa huo. Kosa la Afande Sele 2004 lilikuwa nini? Habari hii utaipata katika ukurasa namba 11. Kwa wale waliokuwa kipindi hicho 2004 na utambuzi wa mambo, basi wanahusika hapa. Macho yetu Machi mosi, ligi haina mjomba, ni kutegemea, si vyema kukurupuka mwishoni. Habari hii pia utaipata katika gazeti la Raia Mwema upande wa michezo. Watani wa jadi, tunaona hapa picha ya Simba pamoja na Yanga. Nikihitimisha na gazeti la Mwanaspoti, Yanga Sport Club yarudi mzigoni kibingwa, lakini Wema Sepetu jukwaa la urembo limefunguliwa mengi, ishu ya Mpanzu Baka amaliza utata. Lakini pia hapa tukiangalia katika upande wa kimataifa, Saka mpya alivyoleta mchango mengi Arsenal. Nimehitimisha hivyo kutokea gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia katika upande wa magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwa upande wa kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani, ulikuwa na Mizetu Juma. Shukrani kwa kuwa nami ya mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine, shukran na kwaheri.
Jahazi TV.